6 actually inasema habari ya Chadema Digital, vikao vya kimtandao na kufanya mambo kidigitali. Ni katiba ya Chadema. Sasa sisi tukaamua tuseme sisi ambao tuna fikira ya aina moja, tunaofikiri kwamba no reform ni sahihi, tutafute reforms kwa njia mbalimbali, tuengage makundi mbalimbali kwenye jamii, tusukume, tushinikize kuwepo kwa reforms. Hiyo ni sawa. Ila hii no election haijakaa sawa sawa. Hebu tuzungumze, kwa sababu kuna kikao tarehe 3, tunakwenda kwenye kikao, ndani ya hicho kikao tukahoji haya mambo, tujibiwe na uongozi wetu, ili na sisi tuambie fikra zetu kwamba tunafikiri kwamba no election haiwezekani. Kwa sababu hata nyinyi viongozi unaona mmezungumza hapa, hakuna no election, haiwezekani. Tukazungumza kwenye kundi la WhatsApp, mtu mmoja ambaye anataka kuonekana mwema aka screenshot zile screenshot akapeleka kwa viongozi. Sisi ndio tumepinga msimamo wa chama hadharani. Hiyo ndio kupinga msimamo wa chama hadharani. Maana wanasema sisi tumefanya usaliti, kwamba tukikaa kujiandaa kwenda kwenye kikao, tunaandaa hoja zetu vizuri kwenda kwenye kikao ni kupanga kuhujumu chama. Maana jana kuna mtu ametweet anasema kosa la usaliti liko wazi. Hivi hii katiba watu wana bahati nzuri mimi nimeshiriki kuandika hii katiba tangu mwaka 2014. Kwa hiyo tunaichezea sana hii katiba kwa maana ya kuiandika, sio kuichezea kuiharibu, kuiandika. Kwenye kanuni za maadili, usaliti katika chama litakuwa ndio kosa la la. Makosa yafuatayo ni usaliti, kupanga njama za kuhujumu chama. Hivi tukikaa sisi tukasema kuna kikao kesho kutwa, tunakwenda kukutana na uongozi wa chama, tuandae hoja zetu, haya mambo yanayoendelea sisi hatukubaliani nayo, hoja zetu ni hizi na tuziandike vizuri. Tukikosa fursa ya kuchangia ndani ya kikao, tutakabidhi waraka wetu huu na majina yetu sisi tuliojisajili hapa. Hiyo ni kupanga kuhujumu chama. Hiyo ni kupanga kuhujumu chama. Na watu wamekaa wanasema hawa watu wafukuzwe kwa usaliti. Okay, wanasema kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa. Hivi sisi ndio tulitoa au wale walio screenshot ndio walitoa? Yaani nani aliyetoa siri? Tatu, kupinga misimamo ya chama hadharani na nje ya vikao. Hivi sisi mimi ndio kwa mara ya kwanza nazungumza ni baada ya kwamba sasa sina nafasi tena kwenye kikao. Si nimefukuzwa? Mimi nimefukuzwa, kwa hiyo sina nafasi kwenye kikao na kwamba siwezi tena kutoa maoni yangu kwenye kikao. Lazima niseme, na sisemi kwamba napinga, mimi naunga mkono no reforms, siungi mkono no election, kwa sababu haitekelezeki. Hawajatuambia inatekelezekaje. Tumeandika petition yetu yenye kurasa 5 na tumemwasilishia katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kwamba bana, mawazo yetu sisi watu 55 wa majimbo tofauti tofauti, mawazo yetu ni haya. Kama hatutapata fursa ya kuzungumza kwenye kikao, tunaomba haya mawazo yawekwe sawa, mtujibu mahoja zetu hizi. Kwenye petition ile ukisoma kuna mambo zaidi ya 6 tumeomba tupate ufafanuzi kwamba tunakwendaje mbele kama chama cha siasa ambacho kinakengeuka chenyewe. Kuna hoja inasemwa vikao vilipitisha. Niwakumbushe tu wale ambao wanasahau, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanasahau. Wamekuwa wakisema Mbowe ndiye aliongoza kikao. Sasa Mbowe aliongoza kikao ambacho makamu mwenyekiti alikuwa nani? Na wajumbe wa kamati kuu walikuwa wakina nani? Na maamuzi yanakuwa ya Mbowe au maamuzi yanakuwa ya kikao? Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapokuwa una vikao na kwenye vikao kuna kusigana, ila kwa numbers tu mkapishana tu watu 20 wakasema ndio, 18 wakasema hapana. Wale 18 watabaki na dissenting opinion. Na hizo dissenting opinion huwa zinakuwepo tu. Na nitawapa mifano ya viongozi wetu wenyewe wamekuwa na dissenting opinion against maamuzi ya chama. Tulikaa kwenye kikao cha kamati kuu mwaka 2022. Tukapokea taarifa ya mwenyekiti wa chama wakati ule kuhusu mazungumzo yake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamati kuu ikapokea, tukapeleka mapendekezo kwenye baraza kuu lililokaa tarehe 11 Mei 2022. Baraza kuu likaazimia kwamba chama kiingie kwenye mazungumzo ya maridhiano kati ya Chadema, CCM na serikali. Lilikuwa azimio la baraza kuu. Lakini hili azimio la baraza kuu baada ya mwaka mmoja lilianza kupingwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mwenyekiti wa chama sasa hivi. Hakuna mwanachama mmoja aliyesema makamu mwenyekiti wa chama anakosea kupinga maazimio ya kikao. Hakuna mtu hata mmoja aliyesema makamu mwenyekiti unapinga maazimio ya kikao. Na alipinga hadharani. Alipinga sio mara moja, alipinga mara nyingi sana. Okay? Achana na hilo. Tumekuja kwenye kikao cha kamati kuu, tunajiandaa na uchaguzi wa ndani ya chama. Sekretariat imeleta bajeti ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndio mwenye chama na ndio mwenye shughuli yote. Kamati kuu anaambiwa bajeti ya kuandaa mkutano mkuu wa chama hii hapa. Na inaonyeshwa kwamba hiki ni hiki, nauli za wajumbe ni hizi, mavazi ni haya, tuna shilingi hizi hapa, tuna deficit hii hapa, tunapataje hii? Na siku hiyo mwenyekiti wa kikao, siku tunafanya azimio hili nalo lisema hapa, alikuwa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, akaongoza kikao kupitisha hoja kila mjumbe wa kamati kuu achangie, na viongozi wakuu wa chama wakapewa specific figures. Mwenyekiti wa chama taifa wakati ule Freeman Mbowe akaambiwa atoe milioni 50. Makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu akaambiwa atoe milioni 30. Makamu mwenyekiti Zanzibar milioni 30. Katibu mkuu milioni 15. Manaibu katibu mkuu wakaambiwa milioni 5 5. Wajumbe wote wa kamati kuu milioni 3. Wajumbe wa sekretariat milioni 2 na laki 5. Ikapitishwa ni azimio la kamati kuu, kanda, kila kanda ikaambiwa katafuteni milioni 10. Kila kanda katafuta milioni 10 ili kuwezesha mkutano mkuu, kwa sababu chama hakina fedha. Nyinyi wote mnakumbuka siku makamu mwenyekiti anatoka Ubelgiji akaja akasema hakuna kanuni inayonitaka mimi kuchangia mkutano mkuu. Hivi hiyo ilikuwa sio kupinga azimio la kikao? Hiyo sio kupinga msimamo wa chama hadharani, tena kwa mbele ya vyombo vya habari? Akasema hakuna kanuni inayonitaka mimi kuchangia milioni 30. Kwa hiyo hata nisipochangia sio vibaya. Na hakuchanga. Alipinga, hakutekeleza. Lakini okay, achana na hiyo. Sikiliza bwana, hii kanuni, hii katiba ya chama. Ngoja niwasomee kitu kimoja hapa cha muhimu sana. Alafu mtaniambia kwamba anayepinga ni nani na asiyepinga ni nani. Ukisoma kwenye muongozo, kuna miongozo ndani ya hii katiba. Kuna kitu kinachoitwa muongozo wa kusimamia shughuli na mienendo na maadili ya wabunge wa Chadema. Wabunge wa Chadema. Kwa ukija sehemu ya 7 ya huu mwongozo inasema michango ya wabunge kwa chama. Michango ya wabunge kwa chama. A, wabunge wa majimbo. Mbunge wa jimbo ana majukumu matatu kisiasa. Moja, kuwatumikia wapiga kura wake. Mbili, kujenga kuimarisha mtandao wa chama. Tatu, kusaidia chama kukua na kuimarika. Nne, kwa sababu ya majukumu hayo mbunge wa jimbo atachangia chama kila mwezi 10% ya posho za kibunge. Sasa kamuulizeni mwenyekiti wa chama sasa hivi kama aliwahi kutoa hata angalau ya mwezi mmoja. Mimi sinapinga maazimio ya kikao, yeye alipinga katiba. Katiba. Muulizeni makamu mwenyekiti wa chama sasa hivi alitoa kiasi gani wakati akiwa mbunge kwa mujibu wa kifungu hiki cha katiba kinachoongoza shughuli za wabunge wa Chadema. Kamuulizeni. Kwa unapokuja kuzungumzia kwamba eti watu wanapinga, kuna wengine labda huwa tunawanyamazia, alafu wengine kwa sababu wanachukiwa, ndio narudi sasa nataka niwaambie, kwa sababu wengine wanachukiwa, wanatakiwa kulipiwa visasi, kuna vinyongo na uchungu na hasira dhidi yao, lazima washughulikiwe, watengenezewe majina mabaya ili wafukuzwe kwenye chama. Hivi ukivunja katiba ukaacha kuchangia mchango wa kikatiba wa chama, hiyo sio kosa la kufukuzwa wanachama? Katika kipindi ambacho tulikuwa tunahitaji fedha kweli kweli, lakini hawa jamaa hawakuchangia na hakuna mtu aliyekufukuzwa. Kwa hiyo ukisema kwamba tumepinga msimamo wa chama, Sio sahihi. Nimalizie hivi. Katiba ya Chadema ibara ya 3.2.6. Chadema inaamini katika uhuru chini ya sheria zilizo za haki. Chadema tunaamini kwenye uhuru, uhuru wa kuwa na maoni. Sasa kwa mfano, si bunge limepitisha sheria ya uchaguzi, bunge limepitisha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo sisi tunaipinga kwamba sio huru, ni jina limebadilika tu. Mbona sisi tuna chama chetu kinasema no reform no election, kwa hiyo wanasaliti nchi. Kwa hiyo Chadema wanasaliti nchi kwa sababu wanafanya no reform no election. Wanapita kwenye mikutano ya hadhara kule, tunasema no reform no election, tunasema haya yaliyofanyika sio sahihi, tunapinga na yamepitishwa na bunge. Ni kwa sababu kuna uhuru. Nchi ina uhuru, na sisi Chadema tunahubiri kuhusu uhuru. Kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, theme ya uchaguzi ilikuwa nini? Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uhuru. Sasa leo tumekuwa na chama ambacho ukiwa na mawazo tofauti unaonekana msaliti. Huu uhuru tunaohubiri ni upi? Kwamba sisi hatuna uhuru wa kuwa na maoni, ila tuna uhuru kwamba akisema fulani tunafuata, akisema mwingine tofauti. Okay, kwa mfano akiwa Arusha mjini, mjumbe wa kamati kuu akasema hivi, wanaotaka ubunge na udiwani bila reforms waondoke kwenye chama. Hivi Lema ni msemaji wa chama? Lema ndiye anaweza akaamua chama kinakuwaje? Okay, tuachane na hiyo. Kuna mtu anaitwa Maria Sarungi. Kikao kimeitishwa na katibu mkuu wa chama. Mimi sijui kama Maria Sarungi ni mwanachama wa Chadema. Mimi ni mwanachama wa Chadema na kadi yangu ni CDME 0200. Sasa kama ni Maria Sarungi atuambie kadi yake ni namba ngapi? Maria Sarungi anaposti kwenye Twitter yake anasema hiki kikao kimeitishwa na nani? Kwa sababu viongozi wote wako field. Seriously? Kwa hiyo Maria Sarungi leo anahoji maamuzi ya vikao vya chama. Anasema tuwajue hao watu wanaotaka ubunge ndani ya Chadema. Tuleteni majina. Who is she? Anataka majina ya wagombea wanaotiania wa ubunge wa Chadema at this moment, yeye ni nani? After all, katibu mkuu wa chama mwaka 2023 tukiwa Mwanza tarehe 21 Januari alitangaza watu watie nia. Kutia nia imekuwa ni issue kwenye hiki chama kwamba sasa kuna mtu anaishi Nairobi anaogopa kuja hata kumzika baba yake, anasema anataka majina ya watia nia wa Chadema. Ayapeleke wapi? Afanyie nini? Anakuwa kama vile yeye ndio mwenye chama. Sasa kuna watu wamesema, Mwita anasema huyo bosi wao ni Maria Sarungi. Sio ndio bosi wao? Maana ndiye ana remote ya chama. Haya mambo yasiposemwa watu hawatayajua. Kama mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema anaweza kudemand issue ya vikao vya chama, akademand majina ya wanachama wa Chadema apelekewe yeye. Who is she? Atoke leo atuambie kadi yake ya wanachama ni namba ngapi. Mimi ya kwangu ni CDME 0200. Yeye na ni platinum, kadi ya platinum ambayo tunalipia shilingi 100,000 ndani ya chama. Aniambie yeye ni kadi namba ngapi? Maana yeye si anataka orodha ya wagombea wa Chadema. Sasa mimi ni mgombea, niligombea 2020, nimetia nia ya kugombea 2025. Yeye atuambie ni kadi namba ngapi. Sasa haya mambo yote haya nikiwaambia, ndio maana narudi nawaambia okay, haya mambo ndugu zangu ni chuki, ni uhasama, ni vinyongo, ni hasira, ni visasi ambavyo vipo havijawahi kuisha, kwa sababu kuna watu ambao hawapendi kupingwa. In short, kuna watu ambao ni madikteta, lakini kwa sababu wako ndani ya chama kinaitwa cha demokrasia, wanajificha kwenye kitu kinachoitwa demokrasia.